إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, tukiwa bado tuko kwenye mwezi wa Rajab, mwezi uliotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao unaelekea kumalizika, pengine siku mbili au tatu tutaingiliwa na mwezi wa Shaaban. Hii ni dalili ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umetukabili, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya ni msimu wa taa na ameufanya ni msimu wa kutafuta radhi zake yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwenye mwezi huu kunao wanaotangulia, kwa maana kwa kufanya ambayo ni ya kheri wakafaulu, na kuna wanao jiweka nyuma kwa kuto kufanya ambayo ni ya kheri wakawa na hasara. Hapana shaka kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kubahatika kwenye kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema ambayo ni kubwa sana itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikija kwetu sisi ambao ni waja wake. Kuna wengi watakaoikosa ima kwa kuondoka duniani ama kwa maradhi ambayo yatawapelekea wasiweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni maneno yanakaririwa kila Ramadhani ikisongea, na pengine tukayapuuzia tukaona ni maneno ya kila siku ya kwamba Ramadhani imekabili, kuna watakaokufa. Na kwa nini yapuuziwe? Ni kwa sababu huyu anayezungumza yeye hupiga mahesabu ya watu kufa, hapigi mahesabu kwamba huenda ikawa yeye miongoni mwa wale watakaokufa. Sasa ukijiwekea kwamba Ramadhani itakosa watu na watu wenyewe mimi simo, ni watu wengine ndio watakaoikosa, huwezi kuwa na maandalizi ya aina yoyote. Lakini ukiweka kwenye akili kwamba kuna watu wataikosa Ramadhani na hao watakaoikosa pengine mmoja wao ni mimi, utakuwa na mahisabu ya kufanya ambayo ni ya kheri. Ndugu zangu katika iman, wema waliotangulia ambao ni salafu salih walikuwa wakiitakidi mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri, na wakaupa daraja na kipaumbele mwezi kama ule. Kuupa kipaumbele na daraja ikabainika kwenye maandalizi yao. Mwezi wa Ramadhani unapokurubia, yale maandalizi waliokuwa nayo masahaba inatoa ushahidi na dalili ya mapenzi yao na hamu yao Ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kujua ubora wake, wakawa wanalifurahia hilo na wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naam, na ni jambo la kushukuriwa. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali asema, wa kaifa la yubasharu almu'minu bifathi abwabil jinani, kwa nini asiwe na bishara na kwa nini asibashiriwe mu'min kwa mwezi ambao milango ya peponi inafunguliwa na inafungwa milango ambayo ni ya motoni, na wanafungwa wale ambao ni marada katika mashaitani. Min aina yushbihu hadha zamanu zaman? Ibn Rajab asema ni zama zipi zitafananishwa na zama hizo za milango kufunguliwa ya pepo na kufungwa ya moto, wale mashaitani ambao ni waovu zaidi wakafungwa. Ni zama zipi zitakuja nyingine zenye kufanana na zama kama hizi? Jawabu, hakuna. Ikiwa hakuna, lazima kuwe na maandalizi. Ndiyo Mualla ibn Fadli rahimahullahu ta'ala atoa hikaya kuhusiana na masahaba, asema kanu, walikuwa hao masahaba salaf, yad'una Allaha sittata ashhurin, wanamuomba Mwenyezi Mungu miezi sita, an yablughahum Ramadhan, Mungu awafikishe wao kwenye mwezi wa Ramadhani. Yani Ramadhani haijakuja kwa miezi sita nyuma, ni madua na ibada na kunyenyekea kwa wingi. Ya Rabbana ballighna Ramadhan, ewe Mola wetu tufikishie na utufikishe sisi kwenye mwezi wa Ramadhani. Sittata ashhurin, miezi sita. Jiulize wewe ulioko juu ya mimbar na uliyekaa unayesikiliza, umekuwa na maandalizi ya Ramadhani miezi mingapi? Kwenye miezi toa hatuko, maana yashakwisha, tumebakia na Shaaban. Umefanya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani kwa masiku mangapi? Hili ni suala linalotakiwa liwe linaduru katika akili zetu. Baada ya kumwomba Mungu miezi sita kabla ya Ramadhani, wanamuomba Mwenyezi Mungu sittata ashhurin mengine, miezi sita mengine ya kazi gani? An yataqabbalahu minhum, Mungu awatakabalie yale walioyafanya Ramadhani. Ina maana mwaka umekwisha huo, miezi sita kabla ya Ramadhani, miezi sita baada ya Ramadhani, ni mwaka umekwisha. Yani Ramadhani ukitangazwa hapa kesho ni Idi, wakimaliza sherehe za Idi wanaanza ibada na dua kwa wingi. Ewe Mola wetu, basi tutakabalie tulioyafanya Ramadhani. Billahi alaikum, bila ya kubahatisha, si wengi wala kisema si wote pia si makosa. Anayekuwa na maandalizi miezi sita kabla, kisha akishapiga ule mkanzo akafanya tawafu kwenye nyumba kala donasi mpaka akapata gesi, eti akae sasa ni maombi, Mola wetu nitakabalia haya. Si rahisi kupatikana watu hao, na wakipatikana basi ni wachache sana. Sisi huwaga kuanzia ile kumetangazwa Idi, sisi huwaga umwambia Mwenyezi Mungu bye bye, umechuchomoa uwe mwezi mzima. Sasa tumemaliza Ramadhani, sasa uwanda umefunguliwa, una wenyewe wanaita wanasema ni alhaya. Leo inakwenda alhaya mpaka kitahamaki, kesho kutwa Ramadhani twarudi tena kwenye uswahaba. Wacha Mungu kwa misahafu na masijida kama zichumbua na matasbihi, astaghfirullah astaghfirullah. Ikimalizika Ramadhani tumemaliza, hatuna wakati wa kunyenyekea ili tutakabaliwe yale tuliyoyafanya. Ikhwatal iman, haya ni maneno ya Al-Mualla Mualla bin Fadhl Anatupa habari maandalizi ya masahaba kwenye mwezi unaotukabili wa Ramadhani. Hakadha kana istidaduhum, hivi ndivyo ilivyokuwa maandalizi yao. Vipi maandalizi yetu? Kaifa istidaduna li shahri Ramadhan, maandalizi yetu katika mwezi wa Ramadhani yako wapi? Wanazuoni wakatuwekea kwenye vitabu vyao, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Baadhi ya mambo Muislamu akiyashikilia anaingia kwenye maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa tuna mambo takriban 6. Ningependa kwa haraka haraka kwenye madakika haya tujifundishe, kisha tuyafanyie na kazi. Baada ya kuyajua watu wayafanyie kazi. Jambo la kwanza, wanazuoni wanasema maarifatu sharafu zaman. Maandalizi ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujua ubora wa hiyo Ramadhani, ni kujua ubora wa masiku ya Ramadhani. Haya maandalizi ya kwanza, yani uwe na maarifa nayo. Ramadhani ni nini? Ina ubora gani? Mwenyezi Mungu amesema nini kuhusu Ramadhani, ubora wake, na Mtume amesema nini? Ibada katika mwezi wa Ramadhani zina tofauti gani na miezi mingine? Ukiwa na maarifa hayo, basi utakuwa umeanza steji ya kwanza ya kujiandaa na Ramadhani. Wanasema wanazuoni, falwaqtu huwa alhayat, wakati ndiyo uhai na ndiyo rasilimali yako kwa Mola wako. Na kila umri unapopotea bila ya maandalizi na kujua ubora wake inakuwa ni hasara. Ibnul Jauzi asema yambaghi lilinsani, anatakiwa mwanadamu. Sikiliza vizuri sana maneno ya wanazuoni kuhusiana na mtu kujua ubora wa zile zama alizo. Asema yambaghi lilinsani, inatakiwa kwa mwanadamu an ya'rifa sharafa alwaqti, ajue ubora wa masiku na wakati ambao yuko yeye, asipoteze hata sekunde moja. Wa Ramadhan, na mwezi mtukufu wa Ramadhan unaotukabili, min anfasi lahadhati lumri, ni katika nyakati ambazo ni bora katika umri wako wewe. Yani we pitia miezi yote, pitia masiku yote kwenye umri wako, hakuna masiku matukufu yatakayopita kwenye umri wako isipokuwa utakuta Ramadhani iko ndani yake. Na Mwenyezi Mungu ameyasifu masiku haya kwa kusema ayyaman ma'dudat, masiku machache, akiashiria kwamba ni haraka kumalizika. Na hili la kumalizika tuambizana huwa ikishakupenduka kumi la kwanza, kila mmoja utamsikia sema subhanallah, masiku yaenda, tushalimaliza kumi la kwanza. Yani tunayo maarifa ya kujua kwamba masiku yaenda haraka. Ndugu zangu, masiku yanaoenda haraka na yana thamani yanatakiwa yawe na maandalizi kwa kiasi gani? Kikubwa sana. Ibrahim ibn al-Adhami amwandikia Sufyanu Thauri, amwambia man arafa qadra ma yatlubu, atakayejua ubora wa kile anachokitaka, hana alaihi ma yabdhulu, kile anachokitoa kwa sababu ya hicho kitu anakiona hakina maana kabisa. Wewe hivi sasa uwe una jambo walitaka, watafuta kazi, wewe ukaambiwa kuna kazi fulani mshahara wake ni mkubwa sana, lakini kwatakiwa 50,000 ndio upate hiyo kazi. Pamoja na kwamba we mwenyewe ndaa ukusumbua, 50,000 hutoziona kwamba ni kitu ukifananisha na ule mshahara unaopata kule. Ndio Ramadhani ilivyo. Ikiwa unajua sharaf ya Ramadhani na ubora wake, basi wakati wako, kuchoka kwako, pesa zako, chakula chako, kila kitu chako utakiona hakina thamani kwa yale malipo yaliyokusanywa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwe na maarifa na tuwe na ilmu ya kujua ubora wa Ramadhani.
Hili ni jambo la kwanza katika istidadi walizoziweka wanazuoni. Al-amru thani aniyatu saliha, nia njema. Nia njema mwezi mtukufu wa Ramadhani, ala ta'mirihi bitaati wa ziyadati alhasanati, uwe na nia nzuri katika kukithirisha ibada na kufanya ambayo ni mazuri na kuacha ambayo ni maovu, na hili hapana budi kwa kila mmoja. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaeni mbali na maasi na tuwe karibu na utuifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la pili tukiwa twataka maandalizi ya Ramadhani. Al-amru thalith ni kusoma ahkam za siyam. Maandalizi ya mtu kutaka kufunga Ramadhani inavyotakiwa ni asome mambo yanayofungamana na saumu, kwa sababu ni mwezi wa saumu, ajue hukumu za saumu, yanayovunja saumu, adabu za saumu. Hizi ni lazima uzifahamu. Leo ni wangapi katika Waislamu tunafunga Ramadhani ahkamu zake hatuzijui? Ikawa wengi wetu, Mwenyezi Mungu atusamehe, hufunga ndaa, na ilmu iko kwake Mwenyezi Mungu anayejua nani anayefunga na nani asiyefunga. Lakini lilasaf tuko baadhi yetu tunafunga Ramadhani bila ya kujua chochote kinachofungamana na ibada hii ya Ramadhani. Wa hadha wajibun, na hili wajibu kwa Muislamu kuijua saumu na ahkamu zake, kwa sababu kupitia vitabu ni kwamba elimu inagawanyika sehemu mbili. Sehemu ambayo si lazima kujua nahu, kujua faraidhi, kujua sarfu, kujua balagha na mengineyo, na kuna elimu ni lazima ujue. Huwezi kumwambia Mungu mi sijui, haiwezekani. Hujui vipi? Sasa we hujui masala yanayofungamana na saumu, ilikuwa wafunga vipi? Na ukitaka kutofautisha lipi lazima lipi si lazima, wanazuoni kwambia jambo lolote, elimu yoyote inayofungamana na ibada yako wewe na Mola wako, jua kwamba ni lazima ujue. Kama saumu hii ni ibada wamfanyia Mola wako, lazima ujue yafungwa vipi, yanayoharibu ni nini na yanayotengeneza ni nini. Hii ni istidad ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kujua hizi ahkam. Lakini lilasaf leo hakuna ihtimam hiyo. Ihtimamu ingeonekana wafuatwe mashekhe, twataka darasa kuhusiana na saumu, tuelimishane, ama hata simu piga. Mbona kwenye mengine hupiga? Piga na kwenye saumu pia na kwenye ibada. Angalia, ikifika wiki mbili bado Ramadhani na wiki moja, utapata simu wewe mia kidogo, kila mmoja kukumbusha salamu alaykum salam, basi ustadhi usinisahau kigunia. Hata ukakasirika ni hivyo hivyo, kwa sababu sisi hapa tunatakiwa tuambiane ukweli. Kwa nini wapiga simu kutaka kujua zile sadakat zinazotoka kuhusiana na mlo? Iweje simu haina credit kwa kutaka kujua mambo ya saumu? Watu hawataki kuambiwa, hii ndio tabu. Wewe zungumza tu, mwambie mtu ukweli, itakuwa tabu. Lakini hapana, twataka radhi za nani? Za Mungu. Waislamu twapigiana masimu sisi. Mimi napiga simu na wewe ukapiga simu, bana, jambo fulani nitie kwenye listi. Tamwambia mtu sawa, baada ya siku mbili message na kukumbusha. Umeona ihtimam ilivyo? Hii inaonesha wazi sisi hamu yetu kwenye masala ya Ramadhani hupanga mlo, na hapa ndo hatutaki kuambiwa, na dalili zinaonesha wazi kwenye muamala wa sisi kwa sisi. Tupigianeni simu pia jamani, ustadh, salamu alaikum bana, bado wiki tatu mbili Ramadhani ndo hii, kuna masala fulani kwenye saumu mimi naona sijayaelewa, hebu naomba nirekodie audio tu fupi nielezee yanayovunja saumu mambo gani. Basi tarikodi kwa WhatsApp, salamu alaikum, yanayovunja saumu la kwanza kadhaa, la pili, la pili nkurushe, uketi usikilize.
Nishayajua yanaovunda saumu, kama unavyotuma message ya ration. Tuko pamoja eh? Tayib. Al-amru rabi', jambo la nne linaloonyesha istidadi ya Ramadhani ni ta'widu nafs ala siyam wal qiyam, ni kuizoesha nafsi kwenye kufunga na kusimama visimamo vya usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi huu ambao unaotukabili, kwa mujibu wa neno la Aisha, asema alikuwa ni mfungaji sana wa Shaaban, mfungaji sana, usiengeze, ni mfungaji sana wa Shaaban, khalas, ndivyo alivyosema Aisha. Usituongezee katikati ya Rajabu kuna saumu, usituongezee kuna dua ya Rajabu, hizo bakia nazo mwenyewe. Dalili na hadithi kwenye Sahihu Muslim, Aisha asema sijamuona Mtume akifunga mwezi zaidi na kufunga sana kama mwezi wa Shaabani. Sasa usiweke namba hizi, namba ndizo hatuzitaki. 15 Shabani, 12 Shabani, hizi ni za mifuko ya watu. Asema Aisha, Mtume alikuwa ni mwingi wa kufunga Shaabani. Tujizoesheni kufunga Shaabani kwa wingi, ili tuwe na maandalizi ya nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu sisi hula kweli kweli, wateni matezo. Sisi hula, walillahi alhamd, hula zikalika tena kikweli kweli. Sisi kila mmoja ana orodha ya mlo. Usubuhi ana pahali pake pa viazi, hanunui viazi vingine, ni hapo. Lanchi ana lanchi yake, ana asria, ana maghrabia, ana na ashaie na alfajirie pia engeza. Huu wote ni msururu wa mlo. Sasa ndipo pale maandalizi yalipokosekana Ramadhani, hatuna saumu hata za sunna, hatuna saumu hata za sunna wala kujizoesha. Ramadhani ikiingia sasa, ile ya kwanza tu, hata salamu huwa ntabu kuitikia. Waweza kumsalimia mtu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akijikaza sana atakwambia salamu, amejikaza ile hana budi. Lakini wengi wetu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, una tabu gani? Kwani Mungu alipoweka saumu aliweka ili watu wakasirike, watu wamefura kwanza. Wewe nitafute nchu saa 5 saa 6, wala usimfanyie mtu mzaha, mutatiana afiani dakika 5 nyingi. Wajua kwa nini? Mazoea ya kufunga hakuna. Sasa wewe ukimletea ule mzaha ambao wa malamtana hakuzoea, yeye saumu imemshika, ama umpe mkono msalimie, kisha mtikise vile, salam vipi Sheikh, saumu vipi? Usishangae ukala ngumi, usishangae. Hasira hizi zatoka wapi? Usitafute sababu. Tumezoea mlo, tawid ya nafsi kwenye kufunga sisi hatuna. Sisi Ramadhani ikimalizika 6 huongojea Ashura. Ashura ikimalizika pale, haya tena kupatikane na Arafa hapo. Ndio somo zetu. Mwenyezi Mungu atuoneshe barabara ambayo ni ya sawa. Jambo la nne ndugu zangu ni istidadi hii ya visimamo vya saumu ya Ramadhani. Ibn Rajab asema walamma kana Sha'banu kalmuqaddima, ilipokuwa Shaabani ni kama utangulizi li Ramadhan, shuria fihi ma yushra'u fi Ramadhani min as-siyami wa qira'ati al-Quran, kukapatikaniwa sheria ya kuwekwa, Mtume akaiweka sunna ya kufunga Shaabani na kusoma Qur'ani kwa wingi, ili iwe ni maandalizi ya Ramadhani. Na subhanallah, maandalizi sisi hufanya kwa mambo mengi sana. Kawa na maandalizi, jambo halijafika ukamwona mtu ameipasua kifua, amejibebesha kweli kweli. Una nini? Si bado tarehe bwana, bado miezi karibu 5. Wajua bwana, maandalizi muhimu. Haya maandalizi ya mambo ya kipuzi haya ya rate tungeyaleta kwenye maandalizi ya mambo ya maana.
Sisi tungekuwa tuko mbali sana. Sisi hupangwa maandalizi ya harusi mwaka nzima. Sisemi harusi ni upuzi, lakini tunayoyapanga kwenye harusi mengi hayafai. Sisi tuna maandalizi ya mambo ya mipira, sisi tuna maandalizi ya mambo sijui ya biashara fulani na mapema na alfajiri. Lakini ukija katika masala haya ambayo yamethubutu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuta wengi wetu hatuna mafunzo kama hayo. Amma alqiyamu, ama kisimamo cha usiku, maandalizi kinatakiwa angalau usimame usiku. Tahajjud zamani, wema waliotangulia, ni ibada ambayo iko miezi yote, miaka yote. Leo tahajjud imekuwa inajulikana kwamba ni ibada ya mwezi gani? Ya Ramadhani peke yake. Ramadhani ndio julikana kwamba kuna tahajjud, kisimamo cha usiku. Siku nyingine hatuwezi kwa sababu tuko busy na rauka kazi sijui na kadhaa, lakini lilasaf hatuna baadhi yetu tunaoingia makazi usiku hapa, tuko wengi sana. Sasa watu huingia kazini usiku, akasimama tena kisimamo ambacho ni cha masaa, wenyewe kwambia niko ruti leo ya usiku, akaingia usiku kuanzia na saa 2 baada al-isha, yotoka saa 10 mwenzake ndio ampishe. Sasa huyu aliyekesha saa 2 kwenye kazi yake ya halali sawa, mpaka saa 10 hakusinzia wala hakusikia tahfash. Vipi ashindwe kusimama jisaji moja kwa sababu ya tahajjud? Siku za kawaida utakuta ni kwamba maamuzi na yale mazoea hatuna. Hayo mwateni huwa amekesha kazini. Kuna yule anayekesha kwenye kesha akasimama na akaketi akasikiza nyimbo mwanzo mpaka mwisho, mpaka alfajiri ikaadhiniwe. Ikifika alfajiri akawa swab, sima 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 sima, adhana adhana adhana. Huu pia hakusinzia. Lakini ikifikia sasa kwamba apewa miongozo na dini yake ajifundishe kuswali tahajjud. Wajua tahajjud bana ataka time, na huwa sasa kama ile saa 10 ninatoka kazini huwa nimechoka, nikijibwaga basi huwa kama gogo. Hili gogo siku ya kesha ya upuzi wa halipo. Hili gogo hili linaloanguka likawa haliwezi kuinuka. Siku ambazo una starehe zako za kesha huwa laenda wapi hili gogo? Waislamu tumcheni Mungu na usitoe sababu ambazo utazifanya wewe ndio barabara ya kupita ya kuhepa yale ambayo ni ya msingi. Jambo la tano katika maandalizi, tuko kwenye mwezi wa Shaaban, pengine kesho kutwa bado masiku ya kihisabu tuingie Ramadhani. At-taqallulu min at-ta'ami, maandalizi haya ya tano, nadhani hili lafanana na lile la nne lililotangulia, kupunguza chakula, kupunguza kula kwa wingi. Hili ni miongoni mwa mambo yanayomfanya mtu awe na maandalizi. Kama ulikuwa ukifeka nusu nzima, badilisha baba, kula chini yake. Kama umezoea ulikuwa ukila vipindi kadhaa, punguza. Ni maandalizi ya Ramadhani na ni mwezi mmoja peke yake. Ikhwatal iman, jambo la mwisho katika maandalizi ni kathratu tilawati alquran, wingi wa watu kusoma Quran. Tunafahamu sote ni mwezi Quran iliyoteremka, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran inna anzalnahu fi lailatil qadri. Hizi zote ni aya zinazozungumza uteremkaji wa Qur'ani ulikuwa ni kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tukithirisheni sana kuisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atatupa ajri ambazo ni kubwa sana, na atatakabali yale ambayo tunayoyafanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine. Ule wakati tunaosoma, sisi husoma magazeti hapa, tuko wengi, na ukaagizishia mwenye baiskeli, usinisahau gazeti Taifa Leo ikitoka mimi niletee wa kwanza.
Ukaketi ukaangalia picha za watu waliokufa, hauwajui wala hawakujui. Ukaketi ukasoma sijui kichwa cha habari, miguu ya habari, yote ukayasoma ambayo hayana faida yako hapa duniani wala kesho akhira. Ukakaa na ikawa uko busy kwa kufungua, subhanallah, hii peji fulani ni kuna nini peji fulani, umeona nini kikubwa ambacho kitakutia we peponi? Ya watu wasipoteze nyakati kwa mambo ya upuzi bwana. Magazeti usoma masaa 24. Tushikeni Qur'ani mwezi mtukufu Ramadhani, angalau basi kwa uchache Ramadhani ikimalizika umemaliza angalau msahafu. Haya, huijui Qur'ani, soma ile sura unayoijua, hata kama ni alhamdu, isome kila siku mpaka Ramadhani imalizike. Ajiri zako ziko pale pale, harfu moja kwa sababu ngapi? 30. Watu wasipoteze wakati, kwa sababu ni mwezi wa kipekee, ukiondoka hauregei tena. Kisha kabla ya kupiga mahesabu, ukiondoka hauregei tena, pige mahesabu, sisi tulioko hapa sisi tutafika. Usipige mahesabu ni ule imamu ndo atakufa. Haa. Ukipiga mahesabu imamu ndo atakufa kwenye Ramadhani hatoipata, wewe hutokuwa na maandalizi. Piga mahesabu, mimi ni miongoni mwa listi ya watu ambao watakwenda kikoani. Ukisha kupiga mahesabu hayo, utatafuta misahafu pahali ilipo na miswala na mengineyo. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu katika amali njema na atufikishe kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, واشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، واشهد أن محمدا خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا أن الله ينادي عباد المؤمنين فيقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.